Serikali imepata jumla ya shilingi bilioni 21.8 kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita kutoka kwenye michezo ya kubashiri. Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi mkuu wa bodi ya michezo ya kubahatisha nchini James Mbale wakati wa uzinduzi wa kampuni mpya ya michezo hiyo kutoka Kenya, SportPesa. Mbale amesema kuwa kiasi hicho cha fedha ni makusanyo ya tozo mbalimbali kutoka katika kampuni tofauti za michezo hiyo hapa nchini.
Kwa miaka miwili iliyopita, yaani mwaka 2015 na 16, kupitia michezo ya kubashiri matokeo tuliweza kutoa au tuliweza kukusanya bilioni 21.8 na tukapeleka serikalini. Kabla ya hapo hela nyingi zilikuwa zinatoka kwenye tasnia ya kasino ama casino industry ambayo sasa hivi tunaona inapitwa. Maana katika miaka miwili sport betting imefikisha 21.8 wakati casino imefikisha 21.2. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba sport betting itakuwa sana katika miaka ijayo, na hasa kwa kuzingatia kwamba SportPesa sasa wameingia katika soko.
Afisa mkuu wa masoko kampuni ya SportPesa Joyce Kibe amesema kuwa lengo kubwa ni kupanua wigo wa biashara yao sambamba na kuwainua kwa vipato washiriki wa michezo hiyo ya kubashiri hapa nchini.
The decision to bring SportPesa here was very easy. It is crucial to have presence in Tanzania, the largest country in East Africa. We already have presence in Liverpool as well as Nairobi, and we will continue to expand our operations globally. Distinguished guests, our business goes hand in hand with developing sports, where we invest in nurturing local talent to fulfill their potential, including educating our local coaches with skills to develop talent at grassroots level. SportPesa has established groundbreaking partnerships with famous teams and leagues such as the English Premier League, Arsenal, Southampton, Hull City, and Spanish top flight league, La Liga. In Kenya, SportPesa is a title sponsor of the Kenya Premier League, Kenya Rugby Union, and the Boxing Association of Kenya.
Kibe amesema kuwa kampuni yao imepata umaarufu mkubwa nchini Kenya na nje ya mipaka yake kutokana na utendaji wake uliotukuka na kusaidia jamii.